Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.
Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Pepo la Ngono. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 8. Geti lilifunguliwa. Samson akahamishia vitu vyake hasa briefcase kwenye gari jingine aina Land Cruiser V8 na kisha kuondoka zake bila kuongeza kitu kwa mkewe wala mlinzi. Na baada ya pilikapilika za mchana, hatimaye usiku kafika. Usiku wa siku hiyo, Mama Fredi au Kidawa na mumewe wakiwa kitandani, mazungumzo yao yalikuwa hivi. Mama Fredi: Abe? Kidawa licha ya kuitika, lakini pia mapigo ya moyo wake yalikwenda kwa kasi. Haikuwa kawaida mumewe kumwita hivyo usiku wakiwa wamelala. Hata pale ilipotokea mume anataka haki yake ya tendo la ndoa, alimshika mahali na kumuonesha ishara kwamba alitakiwa kugeukia upande wa pili sasa. Hivi unavyoamini wewe ni mke wa mtu? Aliuliza Samson. Naamini hivyo, kwani vipi Baba Fredi? Mimi siamini. He, kwa kutumia kigezo gani? Leo sitakwambia natumia kigezo gani, ila kesho au keshokutwa nitakwambia na utakijua tu.
Kidawa alionyesha dalili za kumdharau mume wake. Akageukia ukutani na kunyamaza kimya. Samson alilala akiangalia juu. Yaani chali. Viganja vya mikono aliviweka kwenye mto na kuegemeza kisogo chake hapo. Alikuwa akiamini mkewe ana uhusiano na mzoa taka na aliendelea kuamini kwamba jana yake aliporudi kutoka Arusha, kijana huyo alifichwa au alitolewa nje ya nyumba hiyo kwa staili ya kikomando.
Lakini kama ni hivyo, tatizo liko getini, lazima. Dawa hapa ni moja tu, kumwaga pesa. Ni mwagie pesa mlinzi, ni mwagie pesa Rehema. Wao ndio watakuwa wakinipa hatua kwa hatua, kwa sababu lazima wanajua.
Aliwaza moyoni mwake mwanaume huyo. Hata alipopitiwa na usingizi, hakujua zaidi ya kujikuta ameamka kumekucha, lakini akiwa amechoka sana.
Leo lazima kila kitu kiwe wazi,
alisema Samson akitoka chumbani akiwa na pajama yake mpaka jikoni ambako alimkuta Rehema akifanya usafi.
Hujambo Rehema?
Sijambo boss, umeamkaje?
Mimi mzima. Ehe, nina shida na wewe, lakini iwe siri ya sisi wawili.
Ipi tena hiyo boss? Aliuliza Rehema. Akilini aliwaza kwamba neno litakalotoka kwenye kinywa cha bosi wake ni
mimi nimetokea kukupenda sana. Sasa kwa sababu Mama Fredi analeta mambo ya kijinga, naomba sana uwe mpenzi wangu, lakini tufanye kwa siri.
Lakini kilichotoka kinywani mwa Samson ni hiki.
Najua mzoataka bado naingia,
Na najua kwamba anapoingia wewe huwa unaona kwa macho yako. Sasa nataka nikupe pesa. Lengo langu akiingia tu unibipu kwa simu, sawa? Sawa bosi, lini? Leo, kesho, kesho kutwa, yani akija tu. Sawa boss. Unataka shilingi ngapi? Alimuuliza Rehema huku akiwa amemkazia jicho la kusikiliza. Boss, mimi nadhani angalia wewe mwenyewe kiasi utakachotaka kunipa, sawa tu kwangu. Okay. Nikiwa natoka kwenda kazini nitakupa mzigo wako. Sawa boss. Samson aliondoka hadi getini. Jembe. Shikamoo boss. Achana na shikamoo. Nataka tuongee. Sawa boss. Naamini mzoa taka anapoingia wewe huwa unakuwa getini, si ndio? Ni kweli boss, lakini sitaki kujitetea. Subiri nimalize ninachotaka kuongea. Sawa boss. Nitakupa pesa. Ninachotaka ni kwamba akiingia tu unanibip, sawa? Tena leo lazima atakuja boss. Una uhakika? Ndiyo boss. Okay. Basi mimi nitakapotoka nitajifanya na kwenda ofisini, lakini sitafika huko. Nitakuwa jirani tu. Sawa boss. Samson alirejea ndani chumbani kwake akaenda kuoga. Wakati anaoga, Kidawa aliamka na kutoka. Alianzia jikoni na baadaye uani, alikuwa hajui hili wala lile. Nimemisi mzoa taka wangu. Kale ka kijamaa sijui kanatumia mzizi na kapenda sana kuliko mlinzi. Ila Tishi naye ana mwili wa mazoezi, amevimba vimba vizuri. Alijisemea Kidawa. Samson alipomaliza kujiandaa alitoka mkononi ameshika briefcase yake. Alianzia jikoni kwa Rehema alipofika. Aliweka briefcase juu ya kabati na kulifungua, akatoa shilingi 200,000. Kamata hizi Rehema, nataka kazi nzuri. Jamani bosi, asante sana, kazi njema, alisema Rehema huku akipokea kwa kuonesha dalili ya kupiga magoti. Basi baada ya Samson kuondoka, Mama Fredi alitokea jikoni. Nimekusikia ukisema jamani bosi, asante sana. Kazi njema, ni kitu gani amekupa? Rehema alipigwa na butwa. Akawaza haraka na kupata jibu kwamba kama hakukiona alichopewa hakuna haja ya kumtajia. Hajanipa kitu. Sasa ulikuwa unashukuru nini? Alikuwa ameniaga kwamba anakwenda kazini nibaki salama, ndio na mimi nikamwambia asante, kazi njema. Kidawa alitaka kukubali japo hakutoa sauti. Akatoka kwenda mbele ya nyumba. Ile anatokea akaona mkono wa mumewe ukitoka kama kushikana na mlinzi. Toka lini baba Fredi akasalimiana na mlinzi kwa kushikana mikono? Alijihoji mama Fredi. Naye akawa anaelekea usawa ule ule. Alifika wakati mumewe akiwa ameshatoka na geti limeshafungwa na mlinzi. He, leo baba Fredi amekusalimia kwa kukupa mkono? Ndiyo boss. Au alikuwa anakupa kitu? Sijakiona boss. Hujakiona kinini? Hicho kitu ulichosema alinipa. Kidawa akaona kama anaongea na chizi. Akarudi zake ndani na kuendelea na shughuli nyingine za kifamilia. Mlinzi aliingia ndani ya kibanda chake na kuzihesabu zile pesa alizopewa na bosi wake. Alizihesabu hadi alipokoma kwenye noti ya mwisho akiwa anatamka 200,000. Duh, ole wake aje leo mzotaka kitamnukia. Hii ndiyo mipango ya mjini bwana. Kula na wewe uliwe, ala, alisema kwa sauti mlinzi licha ya kwamba alikuwa peke yake. Mara simu ya getini ilipigwa kutokea ndani. Akaiwahi kuipokea. Halo? Jembe, akija mzoa taka mlete ndani moja kwa moja. Sawa sawa boss. Mara simu ikakata. Imekula kwako leo.
Utakiona cha mtema kuni. Mlinzi alijisemea moyoni mwake. Mpaka inatimu saa 6:30 mchana, Mzoa taka alikuwa hajatokea. Na kwa usongo siku hiyo, kila mara mlinzi alikuwa akitoka getini na kuangaza kulia na kushoto. Mnamo saa 7 Samson alimpigia simu Rehema, lakini hakuipokea kwa sababu Mama Fredi alikuwa Beneti. We, simu yako sinaita. Kwa nini hupokei? Ah, ni msumbufu mtu mwenyewe. Ni nani kwani? Ah, ni mtoto wa baba yangu mkubwa. Samson alipoona simu ya Rehema haipokelewi, akampigia mlinzi wake. Boss, mzoa taka hajatokea. Mara geti liligongwa. Hebu subiri kidogo. Geti linagongwa, si ajabu ni yeye, alisema mlinzi na kukata simu. Alikwenda kwenye geti dogo na kufungua, akachungulia nje. Ah, karibu bwana mzoa taka, karibu sana. Siku hiyo mlinzi alimchangamkia sana kuliko siku nyingine yoyote ile. Ah, asante sana, nimekuja. Ehe, najua umekuja. Demu wako alisema ukija nikupeleke mpaka ndani. Demu wangu? Ah, sasa kwani bosi wangu si demu wako? Acha hizo wewe, ingia twende. Jembe alisema na kumshika mkono kwenda naye. Alipomfikisha ndani, mlinzi alirudi mbio getini na kisha kuchukua simu yake kumpigia Samson. Simu unayopiga kwa sasa haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Simu ya mlinzi ilijibu hivyo. Alirudia tena na kurudia tena, lakini majibu yakawa hayo hayo. Na mara Rehema alitua getini. Jembe, naam, una namba nyingine ya boss? Sina, unamtafuta? Sikiliza, aliniambia akija mzoa taka nimpigie simu. Yeye hatakuwa mbali na maeneo haya. Sasa simpati. Hata mimi hivyo hivyo. Wewe alikupa na hela? Kwani wewe hajakupa hela? We nijibu kwanza mimi na mimi nitakujibu wewe. Hamna, nijibu kwanza wewe, alisema Jembe. Wakati wakibishana kama walipewa fedha au la. Kidawa na mzoa taka walikuwa chumbani. Walikaa kitandani wakisema wanaongea mambo yao. Na huko Samson alikuwa amekaa kwenye mgawa mmoja mpya. Hauna watu wengi na uko mtaa wa pili kutoka nyumbani kwake. Simu yake ilishachaji na alikuwa akipigania kuchajiwa na mwenye mgawa huo. Ah, chaja ya pini pana ilikuwepo mzee, sijui nani kaichukua. We Feruzi. Feruzi ni mhudumu wa mgawa huo. Nani kachukua chaja ya pini pana? Sifahamu boss. Muulize Mudi, jana alikuwa analalamika simu yake haina chaji, alijibu Feruzi. Basi Samson alitoka mbio hadi nyumba ya pili baada ya mgawa huo. Nyumba ambayo hakuna anayemjua. Jamani, hodi. Karibu. Binti mmoja mweupe mnene kiasi alitoka na kumwangalia kwa tabasamu Samson. Karibu sana. Asante. Shikamo. Marahaba. Shida yangu chaja ya pini pana, nipo kwa mgahawa huo. Na kuna mtu wa muhimu sana natakiwa kumpigia. Simu imeshachaji. Yule binti alinyosha mkono ili aipokee simu hiyo huku akisema, au ulitaka chaja ukachaji hapo mgahawani? Ndiyo maana yangu. Itakuwa si mbaya sana, Samson alisema huku akionyesha dalili za kuchanganyikiwa. Aliamini kuwa endapo ataiacha simu yake pale ndani, akipigiwa na Rehema na Jembe hatajua. Yule binti aligeuka kurudi ndani, akimaanisha anakwenda kuichukua chaja. Baada ya muda alirejea. Hii hapa. Si utairudisha mwenyewe? Usijali binti, nitairudisha mimi mwenyewe. Nashukuru sana binti yangu. Usijali baba. Samson alitoka haraka na chaja hiyo hadi kwenye ule mgahawa.
Alipofika akaipeleka kwenye soketi huku yeye akiwa amerudi kwenye kiti alichokaa na kisha kuendelea kunywa soda yake. Na huko upande wa pili, Kidawa na Mzoataka waliongea mengi kuhusu kijana huyo kupanga chumba chake mwenyewe. Alimuahidi kumnunulia godoro, kitanda, kabati la nguo, meza, redio, TV na kapeti kubwa chini. Lakini nakuonya, usije ukakifanya chumba cha kuingiza wanawake zako. Haitawezekana mpenzi. Mimi nakupenda wewe. Kama hivi unaniwezesha, unanitengenezea maisha. Hapo umesema, mimi sitaki kabisa mwanaume asiyetulia. Kidawa aliposema hataki wanaume wasiotulia, Mzoataka alitamani kusema, mbona wewe hujatulia? Basi huku akijua muda unakwenda, Kidawa alianza kwa kumshikashika Mzoataka sehemu mbalimbali za mwili wake. Sasa kijana, ukiona jua tunakutana uwe unaoga hata kidogo jamani. Leo DAWASA walizuia maji. Uwe unajitahidi kuhifadhi, sawa? Sawa mpenzi. Kumshikashika kijana huyo mwili ulimsisimka. Damu zilitembea kwa kasi. Akaanza kuhisi kuzimia zimia kwa raha. Na yeye akapeleka mkono kwenye nido la kulia la mwanamke huyo, akaruka kidogo. Wow, umejuaje kijana wangu? Hapo uliponishika ndipo penye transformer, alisema Kidawa. Basi Rehema aliamua kuweka wazi kwa Jembe kwamba hata yeye amekatiwa kitu kidogo chake. Ni kweli, mimi alinipa, lakini hapa hoja si hela, bali ni kumpata bosi ili tumwambie Mzoataka yupo chumbani kwako tena kitandani mwako, alisema Rehema. Ni kweli, ana simu mbili, lakini ile simu moja sijui inatumia namba gani, alisema mlinzi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa Yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.